Ukiwa nyumbani, fabiha wa neema, jifukize kitanda chako kinukie, makochi yako yanukie, jiko lako linukie. Lakini unapotoka nyumbani kwenda sehemu yoyote usijitie manukato. Ile juba lako, nikabu yako, ukiitia manukato tu tayari ishapoteza sifa ya kuitwa hijabu. Sharti la sita, nguo ambayo unavaa isiwe ni nguo ambayo inafanana na wanamume. Kuna wanawake wajifanya ni majike dume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijali bin nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wanamume ambao wanajifananisha na wanawake. Walmutashabbihati min an-nisa'i birrijali, na wanawake ambao wanajifananisha na wanamume. Nguo za wanawake ziwe za wanawake, za wanaume ziwe za wanaume. Katika mlango huu hairuhusiwi wewe mwanamke ukasema, kuna wanawake wanasema mapenzi yamekolea, mwili wako wewe ndio mwili wangu mimi. Kwa hiyo mwanamke yuko nyumbani anavaa mashati ya mume wake, anafua na shati la mume wake, mpenzi wangu. Wewe mwanamke huruhusiwi kuvaa shati la mume wako, au ukasema unavaa kaptura ya mume wako, unavaa singlet ya mume wako. Mwanamke kavaa singlet ya mume wake, anasema mimi na mume wangu mwili mmoja. La, nguo za kike ziwe za kike. Hata mume wako, hata kama yeye ni mume wako, haruhusiwi akiwa ndani ajifunge kitenge. Mtu amefunga kitenge anakuja sebuleni anamwangalia cheka kavaa kanga. Kanga nguo ya mwanamke bwana. Yeye atakiwa avae msuli, atakiwa avae kikoi. Au mtu anakwenda kuoga, kachukua kanga ya mke wake amejifunga na kwenda kuoga. Kanga ni nguo ya kike. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo mwanamke anatakiwa alizingatie. Sharti la nane, kabla sharti la saba, nguo ambayo mwanamke anaivaa isifanane na nguo za wanawake makafiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu yoyote ambaye atakayejifananisha na watu fulani basi huyo atakuwa katika wao. Na sharti la nane la hijab, alla yakuna libasu shuhra, isiwe ni nguo ambayo mwanamke anaivaa kwa lengo la kutafuta umaarufu. Yaani unavaa nguo wewe ambayo mtaa mzima nguo na wewe peke yako, ukipita kule kila mtu anajua yule ni mama fulani, ukawa unatafuta nguo za kipekee pekee zile ili utafute umaarufu. Jambo hilo haliruhusiwi, na ukiwa utavaa nguo ya aina hiyo utahesabika wewe umevaa nguo ambayo yani sio hijabu ya kisheria. Miongoni mwa adabu ambazo zinazingatiwa kwa mwanamke katika kuvaa pia ni kusoma dua. Kusoma dua, mavazi unayovaa hakikisha unasoma dua ya kuvaa nguo. Lakini kadhalika mwanamke anapotoka nyumbani ahakikisha anapewa idhini na mume wake. Lakini pia kujiepusha na mavazi ambayo yana picha za watu, mavazi ambayo yana picha za misalaba, mavazi ambayo yana michoro au maandishi ambayo hayana maana nzuri. Lakini pia katika adabu za mavazi, mwanamke usiwe na israfu katika kuvaa. Wewe unataka pea 100 za viatu, pea 20, pea 30, unavalia wapi? Yaani mtu nakuta ana kabati imeanza pale chini mpaka juu, chumba kizima kimejaa viatu. Hivyo viatu unavalia wapi? Unavaa viatu kwa hitajio, sio kwa sababu pesa unayo ukawa unanunua viatu vingi alafu vile viatu vinakuwa havivaliwi. Vile vile hata nguo, unanunua nguo kwa mahitajio. Usinunue nguo kwa sababu ya fasheni ukawa unamsumbua mwanamume, kila nguo zikiingia unazitaka, kila nguo zikiingia unazitaka. Muislamu ambaye anamwamini Mola wake Subhanahu wa Ta'ala anavaa nguo kwa mahitajio na wala havai nguo kwa israfu. Lakini katika adabu za mavazi pia usafi ni muhimu, kuzingatia usafi ni muhimu mwanamke kuhakikisha Anavaa nguo ambazo zilizokuwa safi. Na wakati wa kuvaa pia, katika adabu za kuvaa ni kuanzia kuvaa kuanzia kulia. Ukiwa unavaa nguo, kama ni nguo ambayo kama gauni ina mikono, kwa hiyo ukivaa uanze kulia, na hii ni sunna ambayo kaifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuangalie kidogo kuhusiana na sunna, yani mapambo ambayo ni sunna. Mapambo ambayo ni sunna ni zile sunna za kimaumbile. Mtume kaelekeza sunna za kimaumbile, kukata kucha. Muislamu mwanamke hutakiwi kuwa na makucha marefu, wacha kuunganisha makucha. Kuunganisha kucha ni miongoni mwa matendo ya wanawake wasiokuwa na dini. Wanawake wenye dini wao wanakata kucha zao kila siku ya Ijumaa ikifika, anakagua kucha zake. Suna nyingine ambayo ni katika mapambo ni kuondosha nywele. Nywele kila zikikaa sehemu lina jina lake. Nywele kila zinapokaa sehemu lina jina lake. Hizi nywele za kichwani hizi mwanamke haruhusiwi kuzinyoa kabisa. Sunna ni kuzikirimu. Mwanamke pambo lake ni nywele, huruhusiwi kunyoa nywele. Allahumma labda imetokea kuna dharura kubwa, sijui umepata changamoto gani, ndio unaweza ukanyoa. Lakini leo ni wanawake wangapi wanakuwa wananyolewa vipara? Mwanamke pambo lake ni nywele bwana, zitunze nywele zako. Nywele ambayo tunasema ni sunna kuzinyoa ni nywele ambazo ziko sehemu fulani, hizo hakikisha zisikae. Kila Ijumaa ujikague, sio unakuwa na msitu kama wa Amazon, mtu anavaa nguo mpaka inambana. Kadhalika nywele za makwapani haitakiwi ipite Ijumaa au siku 40 ikiwa hujafanya usafi katika maeneo kama hayo. Hizi ni katika yani mapambo ya sunna ambayo Muislamu anatakiwa ayazingatie. Kadhalika katika mapambo ambayo ni sunna ni kujitia manukato akiwa nyumbani. Akiwa nyumbani mwanamke anaruhusiwa kujitia manukato. Vile vile katika mapambo ambayo ni sunna kujitia hina. Kujitia hina. Hina ni pambo la mwanamke, sio mguu umekuwa kama mwanaume. Mguu wa mwanamke utakuwa tofauti na mwanamke, yaani mguu wa mwanamke uwe tofauti na mguu wa mwanaume. Mkono wa mwanamke uwe tofauti na mkono wa mwanamke, sio mkono wako wewe na mkono wa baba Adija. Mkono wa baba Adija na mkono wako wote sawa. Mkono wako unatakiwa mkono uwe nyororo, mkono uwe una piko, mkono uwe una hina. Kwa hivyo hizi ni katika sunna ambazo Muislamu mwanamke anatakiwa afanye bidii katika kujipamba na sunna kama hizi. Vile vile katika sunna pia ni kujitia wanja, kutia wanja. Katika mapambo ambayo mwanamke anatakiwa afanye ni wanja, na tutaelezea pia ya jambo hili vizuri. Katika mapambo ambayo ni mubaha, sio sunna, lakini inafaa kutoboa masikio, sio lazima, sio lazima wala si sunna, isipokuwa ni jambo la faa. Na ukitoboa sikio utoboe mara moja inatosha, sio unatoboa sikio lote, mtu kaanzia huku juu masikio kavalisha hereni mpaka huku chini, hiyo israfu. Sasa toboa sikio tundu moja linatosha. Ukitoboa na pua pia yafaa, na kuning'iniza hereni ni katika mapambo yafaa, ukaning'iniza hereni. Haya ni mapambo ambayo yafaa kwa mwanamke. Kadhalika kutumia yani hizi wanaita wasaili at-tajmili alhaditha, kutumia hizi nyenzo za kujipendezesha ambazo zimezuka sasa hivi, kutumia makeup, kutumia shape hizi wanaweka kwenye mdomo hizi, watakuwa usizidishe sana, kwa sababu ukizidisha sana hapa sehemu ni sehemu ya kinywa. Ukiweka muda mrefu ile shebe inaishia na mate, unabaki huko tu. Ukifanya hivi maana yake unakula sasa, unaweza kuwa unakula sumu. Kwa hiyo uweke kidogo tu kwenye mdomo. Makeup unaweka, lakini uweke ya kiasi, sio unaweka makeup mpaka mwanaume aliyekuwa anakusahau. Yaani kuna mtu kama wewe ni mwanamke mweusi, Tafuta makeup inaendana na wewe. Ukiwa ni mwanamke mweupe hivyo hivyo. Sasa unamkuta mtu yeye mwanamke mweusi, hiyo makeup ale badala ya kupendeza anakuwa anatisha. Ushakuta picha kama hiyo, mwanamke anatisha, anakuwa kama kibwengo fulani. Kwa hivyo ukiwa unaweka makeup hizo lazima uzingatie aina ya rangi yako na yani na ulivyo. Vile vile wanja zile ambazo ni pana ukaweka kwenye macho, yote haya yanaruhusiwa kwa masharti ambayo tutakayoyaeleza huko mbele. Naam. Kadhalika kujipamba na mapambo ya dhahabu, kama una pesa ukanunua dhahabu ukavaa, ni vitu ambavyo vinaruhusiwa katika sheria. Mapambo ya haramu kwa mwanamke, haya tusikilizane vizuri hapa. Pambo la kwanza ambalo ni haramu, haifai, ni kuunganisha nywele. Kuunganisha nywele ni jambo ambalo ni haramu kwa mwanamke wa Kiislamu. Kuunganisha nywele ni haramu kwa mwanamke wa Kiislamu, na leo wanawake wengi hawasikii. Masaluni wanakwenda, wakifika wanaunganishwa nywele zile, jambo ambalo linafaa. Mtu anaweza akatumia kama vimpira vile vya plastiki au nyuzi. Nyuzi sio nywele ambazo zimetengenezwa, nyuzi. Unaruhusiwa kuunganisha, yani kusuka nywele ukaziunganisha na nyuzi, au kama watoto wanaofungwa zile plastiki kwenye nywele zao. Hili ni jambo ambalo linafaa, lakini kuvaa wigi, kuunganisha nywele ni jambo ambalo ni haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu alwasila walmustawsila, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mwanamke yeyote ambaye anayewaunganisha wanawake wenzake nywele, walmustawsila, na yule ambaye anayeunganisha. Kwa hiyo hata kama ni msusi, usiwaunganishe wanawake nywele, kwa sababu hata kama wewe husuki, lakini ukiwasuka wanawake wengine rasta, na wewe unaingia katika haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wanawake wote ambao wanaunganisha nywele zao. Vile vile katika mapambo ambayo ni haramu ni wanawake yani kusokota nywele na kuziweka zikiwa zina mlima, kama nilivyosema, ukisuka nywele mwanamke unatakiwa uzilaze zije huku huku kwenye kisogo chako. Kama unaziweka huku, lakini uhakikishe zisiweke mtuno. Sasa unakuta mtu mwanamke amevaa baibui, huku nyuma huku kuna kitu kinaonekana amefunga hivi, amebana nywele zake. Hii hairuhusiwi. Ukisuka nywele zako utakiwa uzilaze. Hata ukivaa baibui lako ukigeuka hivi huku nyuma huku hakuna kitu ambacho kinaonyesha kama ni mgongo. Ukikiweka kile wahesabika kwamba wewe bado hujatekeleza yani lile pambo ambalo anatakiwa mwanamke wa Kiislamu ajipambe nalo. Kadhalika kujiepusha na mitindo ya nywele. Sijui unaita nini mitindo ya nini? Kuna mitindo ya majina yao. Mimi naofahamu ni mtindo ule wa wanasema twende kilioni, wanaudharau. Huu ndio mtindo unaokubalika. Ndio maana hata mtu akifa ana rasta sijui ana nini, akifa anapigwa misuko mitatu. Mtu akifa, mwanamke akifa, wakati wa kumuosha, wale wanaomuosha wanatakiwa wamsuke misuko mitatu, alafu wanailaza hivi. Huo ndio msuko wako wewe. Mambo ya kusema nisuke panya, nisuke simba, nisuke, yani kuna msuko unaitwa msuko wa shari. Msuko wa shari, yani nywele zinakaa hivi. Yani mwanamke ambaye anasema asiyekuwa na haya, vuvuzela, sijui nini. La, wewe rudisha nywele zako, zibane vizuri, zikae nyuma. Naam. Katika mapambo ya haramu vile vile ambayo yani mwanamke haruhusiwi ni alwashmu. Washmu ni kuchora tatuu, kuchora tatuu au kuchoma mwili afu akachora maua. Leo imekuwa ni jambo limeenea, eti mtu anakwenda kumchora mume wake. Sasa wewe ndugu yangu, wewe una uhakika utaishi naye milele? Utawachora wangapi sasa? Maanake katika Uislamu sisi hatuna mambo ya pingu za maisha. Kuna wakati huyo mume unaachana naye, utaenda sehemu nyingine. Sasa mtu amechora kwenye paja, kwenye mguu, Mume wake pale. Kuchora watu au viumbe vyenye roho katika mwili ni haramu. Hata kama unachora maua tu, unachora kopa katika mwili wako hairuhusiwi. Kinachoruhusiwa ni kama hivyo, mwanamke akachora piko, akachora yani hina, hili inaruhusiwa, lakini kutoboa mwili, kuweka zile ambazo wanaweka wanasema ni tattoo, ni jambo ambalo haliruhusiwi katika Uislamu.